Habari za mchana. Nitaka kusema kwamba swala la uwekezaji na biashara sasa hivi katika karne hii ya 21 ni swala ambalo linakwenda kiushindani katika dunia nzima. Kwa hiyo pamoja na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji yanayovutia wawekezaji, pamoja kuwa na vivutio vya uwekezaji katika nchi yetu, tumeona ni bora kwamba wale wawekezaji ambao tayari tumekwisha wapata Tanzania tukae nao ili waweze kutoa maoni jinsi ya mazingira ya uwekezaji tulio nayo, zile changamoto wanazozipata. Kwa hiyo ni muhimu sana tumeona tuifanye, lakini tunaamini kwamba kwa kuwa pamoja sisi taasisi ambazo tunasimamia kwa maana TIC, TRA na wenzetu wa private sector na wengine wote, tunaonyesha mshikamano kwamba tuko pamoja katika kusimamia swala la uwekezaji katika nchi yetu, badala ya kwamba mtu anadhani kwamba akienda sehemu fulani yuko peke yake. Kwa madhumuni makubwa ya hii mkutano, sehemu kubwa ni kutaka kuonyesha kwamba sisi tuko tayari kufanya kazi na wawekezaji na tuko tayari kuondoa bottlenecks zozote ambazo zipo katika mazingira ya uwekezaji. Na ndio maana nataka nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza Kamishna TRA ambaye kwa mara ya kwanza tumekubaliana kwa pamoja kufanya mkutano mkubwa kama huu na wawekezaji wengi wamejitokeza, ambao ni dalili kwamba wanataka kusikia na kusema yale ambayo yanawasumbua. Sisi kwanza inatupa taswira positive kwamba wawekezaji bado wana imani na serikali yetu, bado wana imani na Tanzania, ndio maana wamekuja kusikiliza ili waweze kutoa maoni yao, kwa sababu kama mtu amekata tamaa hawezi kutokea eneo kama hili, lakini hawa wamekuja kwa sababu wanafahamu wanataka kuwekeza, kuendeleza zaidi. Na katika forum hii sisi tunatumia nafasi pia ya kuelezea taratibu mbalimbali ambazo zimefanyika maboresho katika serikali yetu. Nadhani mmeona wasilisho la watu wa TIC, mmeona wasilisho la TRA, yote mawili la kamishina na yule mwenzetu aliyewasilisha taratibu mbalimbali za tax. Kwa hiyo hii imekuwa fursa hata wao badala ya kusikia mitaani ni taratibu zipi ziko TRA, wameziona na wameona moja kwa moja, badala ya kuambiwa na watu wa mitaani kwamba hiki hakipo, hiki hakipo. Lakini tumeonyesha wazi kwamba sisi tumeandaa, kuna incentives, unaweza ukapata incentives zipi, lakini vile vile tunawahamasisha wawekezaji wetu waweze sio kuishia tu kwenye kufungua mradi, waweze hata kupanua uwekezaji. Wakipanua bado napo wanapata zile nini incentives. Kwa hiyo mimi nadhani mwitikio ni mkubwa kwa sababu ya imani na serikali ya awamu ya sita kwa jinsi ambavyo imeboresha mazingira ya uwekezaji. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa sisi ni kutumia hii fursa kwa yale atakayokuwa ameyatoa ili tuweze kuyafanyia kazi, lakini yako ambayo watapewa maelezo hapa hapa, na ndio maana TRA amekuja na timu yote kubwa, na maeneo mengi, maswali mengi huwa ni TRA, lakini sehemu kubwa inawezekana kwa sababu ya ufahamu watu hawajapata from the mouth kutoka kwa viongozi wanaohusika nini inafanya TRA, lakini leo wamepata kinachofanyika na TRA, lakini vile vile watauliza maswali na watajibiwa. Kama ilivyoonyesha, uwekezaji wa nje ni mkubwa kwa Tanzania, tuko kwenye zaidi ya asilimia 60 kama alivyoonyesha pale kwenye presentation. Lakini vile vile sisi TIC tumeweka mkakati wa kuhamasisha wawekezaji wa ndani. Wawekezaji wa ndani wapo wengi na wenye mitaji mikubwa ambayo inaweza kwenda fika zaidi ya dola milioni dola 500,000 kama mlivyoonyesha pale, lakini wengi hawajajitokeza kusajili, na ndio maana TIC tumekuwa na mkakati wa kuhamasisha uwekezaji wa ndani, maana perception ya watu wanadhani uwekezaji wa nje ndio ambao unapigiwa sana maneno na unaandaliwa mazingira, lakini mazingira ya uwekezaji ya TIC ni pamoja na wawekezaji wetu wa ndani.
Asante sana.